Kwa waandishi wa habari wa Tanzania, Balile, nadhani tutafute wakati mwingine tukae kama waandishi wa habari wa Tanzania na serikali yenu, tuzungumze kwa mapana zaidi na tuelewane kwa ukaribu zaidi, si ndio? Na nimefurahi kuona waandishi wa habari wakongwe sana wako hapa. Kakangu Salim yuko hapa. Hebu simama kuone. Simama kuone. Haya. Huyu sisi tuko shule, yeye mwandishi. Tumeingia kwenye serikali tukaambia njoo fanye na sisi, anasema nitapakua, siwezi kuwatukana nikija huko. Na mimi nataka niwatukane. Lakini siku hizi kapoa kweli kakangu, hongera sana. Njoo tufanye kazi pamoja sasa. Sasa baada ya kusema hayo, niwatakie wote Eid Mubarak na kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kama nilivyosema, na sheria zinawalinda, lakini jilindeni wenyewe. Na ni matumaini yangu kwamba mtafurahia safari mtakazofanya kesho kwenda kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Wale waliotoka nje ya Tanzania, karibuni sana. This is Tanzania, this is how we live and this is how we talk to one another. Kwa hiyo, if you don't have that habit in your country, please introduce it. Nothing wrong. Nothing wrong about it. You will see much progress in your development journey. Asanteni sana, asante sana kwa kunisikiliza.